Tunaona wasanii wa muziki na maproducer serikali imewatazama, imewapa sasa hivi inawapa mikopo. Unaona kuna haja sasa ya serikali kuweza kuangalia na michezo mingine, hasa wana michezo basketball, tuseme michezo kwa ujumla, na wenyewe pia waanze kupewa mikopo na serikali.
Kwanza ule ni mfuko wa utamaduni na sanaa, sio wanamuziki na producers tu peke yao. Watu wote ambao wanafanya sanaa kwa namna moja ama nyingine, wakiwamo mpaka waandishi wa vitabu, wanaweza kufaidika na jambo lile. Kwa hiyo lina wigo mpana zaidi ambavyo unaweza kuwa unalitafsiri. Lakini pia ni kitu kimoja bora kabisa ambacho kimetokea katika miaka ambayo mimi nimefanya sanaa na kikumbuka kwamba mna 1.5 bilioni ambayo mnaweza kuichukua mkafanyia miradi yenu na mkairudisha bila riba, na mfuko unaendelea kuongezeka. Kama mwaka huu tutawekewa 2.4 bilioni, nyingine itakuwa 3.9, na kuna hela nyingine kama blank tap levy na kodi nyingine, na tulikuwa na guardian wetu wa Swedish watu wanatakiwa kutuwekea 21 bilioni nyingine. Kwa hiyo kuna hela nyingi ambapo lile tatizo letu la kuwa na ideas lakini hatuna mitaji ya kuzi execute linakwenda kuisha. Kwa hivyo mi nafikiri kwa watu wa sanaa hii ni fursa ambayo wanatakiwa kuichukua, lakini wawe waaminifu, tuhakikishe tunairudisha mikopo ile kwa wakati ili watu wengi zaidi waweze kufaidika. Kwa serikali kuhakikisha inawafikia wanamichezo, naamini hilo ndio lengo. Sina hakika lakini mpaka sasa hivi nini kimefanyika, lakini naamini hilo litakuwa lengo, kwa sababu huwezi kuwafaidisha watu wa sanaa na utamaduni peke yao na ukawaacha kundi lingine ambapo wanaenda kustaafu, muda wenyewe kama wana michezo sio mwingi. Football mtu akiwa na miaka 32 anaambiwa huyo mzee. Anayesema hivyo huyo mzee ana miaka 45. Kwa hiyo vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni muhimu kwamba serikali nayo ifike mahali iangalie na namna ambavyo inaweza ikawasaidia wanamichezo wetu kujiwezesha kimaisha, kwa sababu hii ya mfuko wa sanaa inaenda kwenye ideas, namna ya kuzifanyia kazi ideas zetu. Yaani ni miradi yoyote inayohusisha utamaduni na sanaa. Sasa kuna namna ambayo inatakiwa iwe tapped ili wanamichezo waweze kufaidika nayo kwenye namna ambavyo wanaweza kuexecute vile vipaji vyao ambavyo vinawapa kula yao ya kila siku. Kwa hiyo ni kitu cha msingi. Idea yake sio rahisi sana, lakini naamini watu ambao wana mamlaka ya kufanya hivi vitu wanatakiwa kukama up with idea ya kuhakikisha wanamichezo wetu hawachoki, kwa sababu muda wao wa kucheza sio mrefu na maisha yao hayawi mabaya baada ya kumaliza muda wao wa kucheza umri wao.
Kesho bwana ni siku ya uchaguzi wa Simba, na wewe mmoja kati ya mashabiki wa Simba. Unawaambia nini mashabiki wa Simba, lakini pia wanaogombea uchaguzi, wao ulitamani wafanye nini watakaopita?
Mambo yako mengi kusema kweli, kila mtu anakuja na idea zake jinsi anavyotaka Simba iwe. Lakini utasikia mtu mwingine aliahidi, kaka yangu Murtaza alisema kwamba yeye lengo lake la kwanza ni kuifunga Yanga, na hilo ndo linatakiwa kuwa lengo kwanza, alafu kushinda vikombe vyote ambavyo tunashiriki ama kuishia kwenye nafasi za juu sana. Tunacheza kombe la Afrika, tumeishia robo finali mara zote, angalau tufike nusu finali ama finali, ama ikiwezekana hata kwa mabingwa, japo ni long shot, itachukua muda mrefu kidogo, kwa sababu tuna timu za nchi nyingine kama Egypt, Algeria, Morocco, wameshawekeza sana muda mrefu, fedha nyingi, project zao ni kubwa kusema ukweli. Lakini na sisi tunataka pale ambapo tumeishia mara ya mwisho tulipoishia juu kabisa, tuendelee tupige hatua zaidi. Vile vile tuendelee kuwa mabingwa wa Tanzania bara na vikombe vyote hivi, Azam, sijui FA, vyote ambavyo tunashiriki. Kwa yani Simba iwe timu moja ya kuogopewa pengine kuliko ilivyo sasa hivi. Na lengo la kwanza ni kucheza mpira mzuri na kufanikiwa zaidi kwa kila mashindano tunayoshiriki, lakini mambo mengine ni kuhakikisha tunakuwa taasisi ambayo inajiendesha kibiashara. Maanake imefika mahali hapa unaona kama mfadhili akinuniana na viongozi tunakuwa tunapata matatizo hapa na pale. Unasikia timu mara basi limefanya nini, mishahara haijalipwa, vitu ambavyo mimi ningependa nione kwamba uongozi unaoingia unavikwepesha. Simba iwe taasisi, haijalishi mtu mmoja kanuna kafanya nini, lakini timu inaweza bado kujiendesha yenyewe.
Hili la mwisho sasa, unahisi msimu unaweza kuwa umeisha kwenu au bado mtawafikia Young Africans?
Juzi nilikuwa naangalia msimamo wa ligi, nimegundua kwamba tuko mechi sawa sasa hizi na Yanga wanaongoza kwa pointi 6. Hali haikuwa hivyo mechi kama 3-4 tu zilizopita. Hali ilikuwa mbaya zaidi. Kwa hiyo mimi siamini kama msimu umekwisha. Msimu bado mbichi kabisa huu. Alafu nahisi hao Yanga wenyewe wana pointi zetu vile vile.
Kwamba nyinyi mtamfunga Yanga.
Wametushikia pointi zetu vile vile tutazichukua. Kwa hiyo vitu vya namna hiyo unaona kwamba msimu bado mbichi kabisa. Ukitoa draw mbili, ukifungwa game moja, tuko hapo mkiani. Kwa hiyo bado mbichi, na mpira unatakiwa kuwa hivi, ligi inatakiwa kuwa na msisimko, utani pembeni, lakini hatakiwi mtu mmoja kwa mechi zimebaki mechi 7 sijui 8 mtu kashashinda ubingwa. Hiyo ligi gani sasa? Kwa hivyo ligi ikiwa na changamoto namna hii inapendeza zaidi. Na hata mimi mwenyewe nisingependa Simba ishinde kila siku au Yanga ishinde kila siku, huo utakuwa sio mpira. Kama tunataka mpira wetu uendelee ni vile vile, ili uwe na Simba imara inabidi uwe na Yanga imara, ili uwe na Yanga imara inabidi uwe na Simba inayoeleweka.
Hivi wewe hili limekaaje kwako kwa hizi timu kuwa zinachukua ubingwa mfululizo? Unakuta timu inachukua ubingwa mfululizo mara 4, mara 3, na huyu naye anakuja anachukua hivyo, ule mpishano kwako wewe umekaa sawa au unaona kuna janja janja nyingi sana zinakuwa zinafanyika?
Nafikiri tatizo linakuja kwenye uwekezaji. Uwekezaji project ni ya muda gani? Kwa sababu unajua nguvu za uchumi zina determine mambo mengi. Zina determine facilities ambazo mnafanyia mazoezi, vifaa, sijui mabasi, usafiri, aina ya wachezaji mnaosajili, mishahara ikiwa mikubwa mnapata wachezaji wazuri zaidi, mna hela zaidi za kusajilia na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo uwezekano kwamba kuna timu fulani hapa kadhaa tu zitakuwa zina dominate kila siku ni mkubwa, kwa sababu project zao ni kubwa, uwekezaji ni mkubwa kulinganisha na timu nyingine. Mimi niwashukuru sana Azam kwa kuweka angalau shilingi milioni 500 kwa kila timu. Imezitoa zile timu kutoka kwenye mabakuli moja kwa moja. Bado hali sio nzuri sana, msimu mzima kwa milioni 500 haitoshi sana, lakini na hakika sio sawa na ilivyokuwa kabla jamaa hawajaweka uwekezaji. Kwa hiyo big up kwao. Kwa hivyo mpira wa sasa hivi ni hela na lazima kuwe na uwekezaji wa kueleweka. Timu zitaendelea kutawala sana hapa kwa sababu ya aina ya uwekezaji. Ni matumaini yangu timu nyingine zitapata wafadhili wawekezaji na kuhakikisha kwamba na zenyewe zinakuwa na hali nzuri ya kiuchumi na kuweza na wewe kucompete katika viwango ambavyo timu kubwa zina compete navyo.
Unanichomekea? Faisali hana timu bwana. Hana timu kabisa Faisali.
Ndo ninavyosikia bwana.
Wewe kama Mtanzania lakini pia mpenzi wa mpira, unajisikiaje kumuona mchezaji mahiri kama Faisali hanakuwa yupo tu nyumbani, inaweza kuwa anafanya mazoezi na timu nyingine lakini hana timu ambayo inacheza ligi kuu?
Naamini tutafika mahali suluhu yake itapatikana. Kwa sababu huu ni mpira, na mimi nilivyosikia ofa ambayo Faisal alikuwa amepewa, hata kama angekuwa ndugu yangu angeikataa, yani come on man. Lakini sasa na Yanga nao lazima wa protect interest zao, wahakikisha kwamba mikataba inafuatwa na vitu vya namna hiyo. So ni vitu ambavyo vinaongeleka. Siamini tumefika mahali pa kuacha Faisal asicheze kabisa. Ni mambo ya muda tu, moto, vichwa vikipoa, vichwa vimepata moto. Vichwa vikipoa, watu watafikia maamuzi bana, tufikie hili na hili, watu wata compromise, atacheza tu. Ampe muda, ile ofa kubwa sana, hata mimi nisingekataa mkubwa.
Natamani aje Simba.
Sana sana. Mimi nilikuwa namwambia Engineer Hersi, sio mara moja sio mara mbili, kwamba ungeniambia nichague mchezaji mmoja kwenye timu yao ningemchukua Faisal. Sio mara moja sio mara mbili, na kabla ya ili sakata hata halijatokea, wiki moja kabla nilitoka kumwambia hivyo hivyo. Kwa hiyo yani ni mchezaji wangu mimi binafsi nampenda Faisal kweli kweli, na naamini ni miongoni mwa wachezaji wenye uwezo mkubwa sana ambao wamewahi kutengenezwa kwenye nchi hii. Yes, kwa hiyo kutamani aje Simba kweli natamani aje Simba, lakini naona kama hii unatamani kufikia mwezi wakati hujafika hata kwenye nyota, bado hatujawa na uwezo. Ile ofa siamini kama mtu anaweza kuimachi.
Sisi tukushukuru sana.
Hamna neno, hamna.